Fihi dalilun ala barakati alilmi, pia hapa tupata faida, dalili ya baraka ya ilmu. Wa anna alilma yantafi'u bihi sailu walmujib, na kuwa ilmu afaidika ndani yake mwenye kuuliza na yule mwenye kufanya nini, mwenye kujibu, wote wafaidika. Anayeuliza apata thawabu na anayejibu pia apata thawabu, na wanaosikiliza pia wafaidika katika ile ilmu inayozungumza pale. Hii ni ilmu ina baraka. Rabi'an, fihi dalilun ala tahsini alhay'ati wathiyabi 'inda ad-dukhuli 'ala al-ulama'i wal-umara. Kuna dalili ya mtu kujiweka katika hali nzuri katika mavazi yake na katika anavyojiweka, haswa anapokwenda kukutana na wanawavyuoni au anapokwenda kukutana na viongozi. Viongozi wana heshima yao, unapokwenda kuwaona nenda katika hali nzuri. Kwa hivyo huyu Jibril alayhi salatu wassalam amekuja katika sura ya mtu ambaye kanzu yake ilikuwa safi nyeupe, nywele zake nyeusi, bimaana amekuja katika hali ya kuwa ni msafi kabisa. Na pia binadamu amezoea apenda kukaa karibu na mtu mwenye harufu nzuri, yuko katika haia nzuri. Na binadamu yuko hivyo hivyo pia, achukia kukaa karibu na mtu ambaye ana harufu mbaya na haia yake ni mbaya, isipokuwa mtu labda akili zake punguani. Na wewe chunguza, ukienda kuswali, kwa nini tumekatazwa mtu akila thaumu, vitunguu thaumu vile ama vitunguu maji au chakula chochote chenye kutoa harufu mbaya kama figili na nyinginezo? Tumekatazwa tukile chakula tusifanye nini? Tusije msikitini kuswali jamaa. Fala yaqrabanna masjidana man akala basalan au thauman fala yaqrabanna masjidana, mwenye kula vitunguu thaumu au akala vitunguu maji asikaribie misikiti yetu. Kwa nini? Kwa sababu ile harufu mbaya inayotoka kwa yule anayekula vitu hivi, pamoja na kuwa ni halali, kula vitunguu ni halali, kula vitunguu saumu ni halali, lakini kwa sababu ile harufu mbaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akata, fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu bani al-insan, malaika waudhika na kile kinachowaudhi watu, bimaana watu waudhika kwa harufu mbaya. Kwa unapokuja kukaa katika vikao vya ilmu uwe katika hali nzuri, na kadhalika zaidi ukiwa katika hali unaenda kufanya nini? Kuswali. Jamani, tusiende kuswali na vikaptula. Wengine waja bana mvaa trikota, najua amevaa sijui fulana ya Barcelona, wenda kuswali. Swala ya sihi, tukukwambia swala yako haisihi, lakini khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Wallahi hivyo ulivyovaa ukaambiwa wewe enda kutana na rais, huwezi hata siku moja wewe kuvaa trikota kisha juu mvaa kijifulana chako cha Barcelona kimechakaa, ushakichezea mpira huko waja nacho, kisha enda kumuona nani? Enda kumuona rais. Hutoingizwa mwanzo wewe hapo nje, huingizwi wewe, una machezo wewe, wewe enda kutana mtu na heshima zake na mambo kama haya bwana. Kif bi rabbil ibad subhanahu wa ta'ala rabbil alamin. Waswali bwana, kuna watu bwana watushughulisha kwenye swali. Aswali akisujudu bwana, ile t-shirt yake mwanzo, siku hizi vijana wa siku hizi wapenda kuvaa nguo za kuwabana bana, akisujudu ile nguo yafanya nini? Yapanda. Sasa asujudu na mkono mmoja, mguu mmoja zuia zuia hivi, zuia zuia, ili aura yake isionekane. Hii makosa jamani, makosa. Kwa ukienda kwenye swala, nenda katika haia nzuri, vaa kanzu yako, vaa nguo nzuri, ndio uende ukaswali. Jitie manukato, nukie vizuri, piga mswaki. Kuna wengine alfajiri bwana, Mimi sitaki kuzungumza, nitarefusha hapo. Akiitikia amini hiyo utafunga pua. Amina wewe kwa wallahi, nishaswali na watu akirukuu wewe wabakia juu ili uweze kuvuta pumzi, kisha wewe ndo warukuu wa mwisho uzuie pumzi pale. Akisema sami Allahu man hamida, ndo wewe uvute pumzi mwanzo, kisha utafikiri waogelea, kumbe waswali. Hii tabia mbaya wallahi, haifai wallahi. Waudhi ndugu zako, waudhi ndugu zako unaoswali na wao, makosa. Haswa ikiwa wale wavutaji sigara kisha anyeshewe na mvua, bahati mbaya na hiyo wavuta sigara Wallahi harufu yake haiwezi kusubirika, huwezi kusubiri. Sasa ikiwa thaumu ambayo ni halali mubah kuila wakatazwa kuja msikitini, itakuja sigara haramu? Wacheni bwana hivi vitu,